Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Baada ya kuchezwa mechi 26 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bodi ya ligi imetoa tathmini mbalimbali ikiwemo kutoa adhabu kwa baadhi ya timu na waamuzi. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura ameeleza kuwa adhabu hizo zimetolewa kufuatia kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 kilichofanyika Septemba mosi mwaka huu.
Kwenye mechi nambari 3 ilikuwa ni mechi ya Alliance Football Club na Mbao. Klabu ya Mbao imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na washabiki wake kuingia kwenye pitch eneo la kuchezea baada ya filimbi ya mwisho. Coastal Union nao wamepigwa faini ya shilingi 500,000 baada ya washabiki wake kuingia kwenye pitch mara tu baada ya mchezo kumalizika. Lakini klabu ya Coastal Union inapocheza Mkwakwani, hili ni tatizo ambalo limekuwa likijitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo kamati imechukua hatua moja zaidi mbele kumwandikia ofisa usalama wa klabu ya Coastal Union kueleza mpango mkakati wake wa kuhakikisha washabiki wa timu ya Coastal Union hawaingii kwenye eneo la kuchezea mpira pale mechi inapokuwa imemalizika.
Kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya waamuzi kuchezesha chini ya kiwango na kuathiri matokeo ya mechi kadhaa, na hapa Wambura anaweka wazi maamuzi yaliyochukuliwa dhidi yao.
Mwamuzi msaidizi huyu anaitwa Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, yeye amepewa onyo kwa kutokuwa makini katika uchezeshaji. Lakini kamishna wa mechi hiyo Bwana Juma Chaponda kutoka Tanga amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na matukio yaliyokuwa yakitokea kwenye mechi hiyo. Mwamuzi msaidizi Jamada Hamada kutoka Kagera amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea, yani offside. Mwamuzi Asuman Lazi kutoka Morogoro amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea aliyosababisha akatae bao ambalo lilikuwa limefungwa na Ruvu Shooting. Lakini vile vile mwamuzi msaidizi katika mechi hiyo Bwana Nicholas Makalanga kutoka Morogoro, yeye amefungiwa miezi 6 kwa kosa hilo la kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea, yani offside.
Timu ya taifa ya kandanda ya Uganda The Cranes inaendelea na mazoezi ya kuikabili timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mechi ya mwishoni mwa wiki hii kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2019 uwanja wa Namboole mjini Kampala. Taarifa zaidi na Kasim Kaira kutoka Kampala, Uganda.
Ni siku 4 hadi mechi kati ya majirani washindani Uganda na Tanzania, the Uganda Cranes na Taifa Stars, na hapa Uganda mazoezi yanaendelea kwa kasi. Meneja Sebastien Desabre anasema wageni wanakaribishwa ila ushindi unabaki hapa. Tayari amechagua wachezaji wake bora 24 katika maandalizi ya mechi ya Septemba 8 hapa Namboole mjini Kampala. Mechi zote za awali kati ya washindani hawa wawili kila mara zimemalizwa kwa muhtasari wa aina yake. Huenda Desabre hatafanya mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na timu aliyochezesha dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati huko Niger. Kutoka mlinda lango Dennis Onyango, mshambuliaji Derrick Nsibambi, William Luwaga Kizito na Yunus Sentamu. Moses Opondo na Alan Katerega nao wanatarajiwa katikati mwa wiki. Timu inapata damu mpya katika Idrisa Lubega na mchezaji mpya wa Kaizer Chiefs aliyetoka Gor Mahia Godfrey Walusimbi na mlinda lango mpya Jamal Salim.
Okusinziira nga tubadde tusamba ne Tanzania emabega, nti nsuubira nti tuli ba favorites, era nga nsuubira nti twongeddemu nnyo n'amaanyi okubeera nti tuli beetegefu okuba tukyagala, era nga tumanyi kye twagala, nti nsuubira nti tetugenda guzannyiramu, nti n'obulamu bwaffe bwonna bwonna twagala okukola ki nga tukiikirira ki eggwanga mu AFCON.
Tumekuwa tukicheza na Tanzania kwa muda na kutokana na matokeo hayo ya awali tuna nafasi nzuri ya kuwashinda. Tumeweka juhudi kubwa na utashi upo. Situmai kama tutachezeshwa mechi hii, na hivyo ni ushindi tu ili tuwakilishe taifa letu AFCON.
Joseph Ochaya anachezea Lusaka Dynamo naye anasema fursa ni hii.
We don't want them to surprise us, so
Hatutaki watushtukizie. Bila shaka wanajua tuko timu kubwa na hivyo watajaribu kutupinga, kwani wanajua tuko timu kubwa kuwashinda.
they will come here all out to come and to frustrate us because they know we are a bigger team than them. But probably for us, we shall play our football to make sure that we embarrass them because we are at home, and it is our duty to make them suffer.
Sisi tunacheza kwa nia ya kushinda ili waondoke mikono mitupu. Tuko nyumbani, hatuna sababu ya kutoshinda tukiwa na mashabiki wote nyuma yetu.
Leo timu ilikuwa inatarajia kupokea kwa hamu wachezaji zaidi wanaochezea timu za nje wakiwemo Farouk Miya, Yunus Sentamu na mchezaji maarufu Tanzania Emmanuel Okwi. Taifa Stars wanatarajiwa kuwasili Kampala Alhamisi na tayari tiketi zinauzwa. Kasim Kaira, Azam Sports, Kampala.
Mabingwa wa kandanda Afrika Mashariki na Kati ngazi ya klabu Azam FC wanatarajia kucheza mechi ya kirafiki kesho dhidi ya Arusha United uwanja wa Azam Complex Chamazi kuanzia saa 12 jioni. Azam FC imeamua kujipima ubavu ikiwa ni maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu soka Tanzania bara Septemba 14 mwaka huu itakapocheza na Mwadui FC uwanja wa Mwadui mkoani Shinyanga, wakati Arusha United inajiandaa na msimu mpya wa ligi daraja la kwanza Tanzania bara inayotarajia kuanza mwezi Novemba mwaka huu. Afisa habari wa Azam FC Jafari Maganga anaeleza namna walivyojiandaa na mtanange huo.
United. Arusha United ni timu ya daraja la kwanza ambayo ipo kwenye kampeni ya kutafuta kucheza ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Kwa hiyo wao wana ziara yao ya mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuipima timu yao. Kwa hiyo waliomba nasi vile vile wajipime kwetu kwa maana ya mchezo wa kirafiki. Lakini niseme tu kwamba maandalizi ya mchezo huu kati ya Azam na timu ya Arusha United yanakwenda vizuri na tunatarajia kwamba mchezo huu utacheza kesho mnamo majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Azam Complex. Kwa upande wetu utakuwa ni mchezo muhimu kama nilivyoongea hapo awali, ni kwamba sisi tunajiandaa na ligi kuu kwa maana ya mechi inayofuata, na wao wanafanya maandalizi yao kwa ajili ya kujiandaa rasmi na heka heka za kutafuta kucheza ligi kuu kwa maana ya ligi daraja ya kwanza.
Azam FC inashika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania ikiwa ina alama 6, moja nyuma ya vinara wa TPL Mbao FC wanaongoza kwa alama 7. Mashabiki wa soka mkoani Manyara wametoa maoni yao kuhusu mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara tangu ianze Agosti 22 mwaka huu, ambapo mpaka sasa zimechezwa mechi 26 huku kila mmoja akionekana kuiamini timu anayoishabikia. Helen Kawiche anaripoti kutoka Manyara.
Azam Sports imezungumza na mashabiki wa soka mkoani Manyara juu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mashabiki hao wameeleza namna ya ushiriki wa timu wanazozishabikia, lakini pia wamezungumzia kiu yao juu ya timu ya usalama ya hapa mkoani Manyara iliyopo ligi daraja la pili, kwamba wangetamani ifike ligi daraja la kwanza na hatimaye ligi kuu.
Na ni mshabiki kweli wa Simba Damu. Mpaka sasa hivi timu yangu katika ligi kuu Tanzania bara, kwa mimi binafsi ndo naona ndo timu bora mpaka sasa hivi, na ina nia ya dhati ya kuchukua ubingwa.
Kwa mwenendo wa ligi sasa hivi ninavyoiona, ligi kila mtu amejipanga, hamna mshiriki, wote wanashindana. Kwa hiyo yani timu tu kwenye makosa madogo utajutia, ndio ligi inavyoenda. Kwa hiyo yale makosa ya kawaida watu walivyotegemea ilivyoisha msimu, haya sitegemea hata kuwepo.
Kila mwana Manyara anatamani kuona usalama ikipiga hatua au ikifika ligi kuu. Mbona Mara wana timu ambayo inaitwa Biashara, kwa nini Manyara sisi tushindwe? Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani tu ni juhudi tu za wadau wa soka na wapenzi wa soka, wakikaa kwa umakini wakaelewana, Manyara tunaweza tukafanya kweli na sisi tukawa kama mikoa mingine kama Mwanza, kama Tanga, kama Pwani.
Kwa msimu ulioanza mpaka sasa hivi uko mapumziko, naona Simba bado iko vizuri, inanipa matumaini.
Ya, kwa jinsi ninavyoiona timu ya Usalama FC ya hapa Manyara ambayo iko ligi daraja la pili, naona wanajitahidi kumove kwenye hatua moja kwenda nyingine, lakini wakiongeza jitihada na mazoezi ya kutosha pamoja na kujituma. Unajua mchezaji unatakiwa ujitume, pamoja na kujituma na afya pia. Unajua mchezaji pia unatakiwa na afya, watafika mbali zaidi.
Timu 20 zinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo hivi sasa timu hizo zipo mapumzikoni kwa muda wa wiki mbili. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Ligi kubwa na maarufu barani Ulaya imekamilika na kushuhudia washambuliaji watano wakiongozwa na nyota Lionel Messi wa FC Barcelona na Kylian Mbappe wa PSG wakiwa juu kwa takwimu za kufunga magoli. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Unapotaja ligi kubwa Ulaya ni ile ya England EPL, La Liga ya Hispania, Bundesliga ya Ujerumani, Serie A ya Italia na Liga ya Ufaransa. Zikiwa zimepita wiki tatu tangu ligi hizo zianze, tunakuletea takwimu ya kufunga mabao katika nafasi tano za juu ambazo zinakwenda kwa jina la ligi husika na wachezaji wake. Nambari 5 ni EPL ambapo Sadio Mane mwenye umri wa miaka 26 anayecheza Liverpool amefunga magoli 4 katika mechi 4. Nambari 4 Ni ligi kuu ya Ufaransa Liga, ambapo mshambuliaji nyota wa PSG mwenye umri wa miaka 26 Neymar Jr amepachika magoli 4 kwenye mechi 4. Nambari 3 imechukua ligi kuu ya Hispania La Liga, ambapo Karim Benzema mwenye miaka 30 ameweka wavuni magoli 4 kwenye mechi 3. Nambari 2 ni La Liga tena, ambapo Lionel Messi mwenye miaka 31 amefunga magoli 4 katika mechi 3. Nambari 1 imekwenda kwa ligi kuu ya Ufaransa Liga, Kylian Mbappe akifunga magoli 4 kwenye mechi 3.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Francis Cheka kupitia kampuni yake ya Cheka Promotion ameandaa pambano la ngumi la ubingwa wa dunia wa WBL upande wa wanawake ambapo litapigwa Septemba 15 mwaka huu uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam kati ya bondia Mtanzania Halima Vunjabei na bondia kutoka Kenya ambaye watamtaja baadaye. Akizungumza wakati wa kutambulisha pambano hilo, Cheka amesema kampuni yake imeandaa pambano hilo kwa lengo la kukuza ngumi upande wa wanawake nchini.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika nchi Tanzania tumeona Cheka Promotion tuweze kuandaa ubingwa wa dunia wa kina mama, sababu tunafanya nje ya Tanzania, lakini ndani kwetu Tanzania bado hakijafanyika kitu. Ni hamasa ipo ya kina mchezo pia wa boxers na mchezo wa ngumi unakuwa, na mimi nishakuwa bingwa dunia kama boxer na maboksa wengi wa kiume washakuwa bingwa dunia kupitia hapa nyumbani kwetu. Nimeona kuandaa mchezo huu kwa kupitia kampuni ambayo niko nayo hapa karibuni, ambayo mkurugenzi mama na baba ambao tumeshirikiana kufanya kitu hicho ili tuweze kubadilisha moja wa changamoto ya wadau na mvuto wa ngumi katika nchi Tanzania na kubadilisha changamoto zingine zaidi katika wakina mama ili waweze kuwa mabingwa na tupate historia mpya. Inawezekana kama ishafanyika siwezi kukumbuka, inawezekana ikawa ni kitu cha kwanza kabisa kampuni ya Cheka Promotion Foundation ikaweza kuandaa mechi ya kwanza ubingwa wa dunia kina mama, na mimi mwenyewe kama nikiwa nacheza mechi ya utangulizi ili kwa ajili ya kuwasapoti wao ili tuweze kuendeleza mchango wetu wa ngumi katika nchi yetu Tanzania.
Napenda kuahidi mashabiki zangu, mimi Halima Vunjabei, siku hiyo kwenye ubingwa wa dunia huu sitakuwa na masiara. Nitapiga zaidi ya ule Mkenya nilivyompiga kwenye ubingwa wa Afrika. Yaani nitampiga zaidi, yani nahakikisha yule analala ulingoni mapema sana na amalizi raundi. Na pia napenda kuwashukuru sana waandaaji wa ili pambano kutukumbuka sisi wanawake. Siku zote kwenye ngumi wanawapa kipaumbele sana wanaume kuliko wanawake. Haijawahi kutokea ubingwa wa dunia wa wanawake hapa Tanzania. Haijawahi kutokea. Tunapenda kuwashukuru sana walioandaa huu ubingwa.
Taarifa hiyo natufikisha mwisho wa kutazama tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tulikuwa nami Ahmed Abdallah, nikusii tu endelea kuifuatilia Azam TV na channel zake ili kuweza kuburudika na kupata kile ambacho unakipata katika television. Kwa heri.